Kodi sisi. Bila hivyo tutaendelea kwenda kuomba huko nje, kwenda misaada na kila siku tunalalamika deni la taifa linakuwa, lakini tukikusanya kodi wenyewe tunachagua wenyewe cha kufanya.
Asante Mheshimiwa Nusrat, asante.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.
Unga mkono hoja basi. Unga mkono hoja. Nusrat, mbona ungi mkono hoja? Mheshimiwa Waziri anasema Nusrat ni maneno muhimu sana, na nimeona vivyo kwenye bajeti ambazo sengine mnatenga mifumo hii, pesa mnazitengea ni pesa nyingi mno, dola 200, dola milioni 300, wala hahitaji pesa kama hizo. Kwenye elekea ninyi huko mnaingizwa mkenge na mashirika mbalimbali ya kuwadanganya gharama ni kubwa, wakati hakuna gharama kubwa kama hizo, hakuna kabisa. Kwa hiyo lazima na nyinyi mrudi nyuma, mjaribu kuscout bei ya chini, lakini proper competent company ambayo inaweza kawasaidia kukusanya. Huna haja kutoa dola milioni 200 kabisa. Sasa leo lazima niwashukuru wabunge, michango yenu imeonyesha ukomavu wenu, very professional contributions ambazo leo wabunge mmetoa hapa. Sikusikia mtu anaulizia barabara wala REA kwenye wizara. Mara nyingi zamani watu wanakosea, wanaleta mambo ya REA, barabara, visima, si majasho, majosho, si manini. Lakini leo wabunge wote waliochangia wamezungumza hoja za msingi za majukumu ya hii wizara. Inaonyesha namna mnavyokomaa, inaonyesha namna sasa mnaelewa kazi za serikali na namna gani serikali yetu inachapa kazi. Hongereni sana. Bajeti hii imepita rasmi. Sasa Mheshimiwa Waziri, kazi kwako. Bado na bajeti ile kubwa ambayo wabunge walingoja kwa hamu, na baadhi ya michango ambayo leo iligusiwa ya mifumo na sera za kodi, uje uyatolee majibu kama mchango wa Mheshimiwa Nusrat. Ni vitu muhimu sana hivi na wala havina gharama. Mimi nashangaa sana, nasikia mtu anakuja mfumo si wa kodi milioni 200 dola. Hakuna kitu kama hicho, unless na mimi nasikia vibaya. Sasa hili swala la ETS tulizungumza sana toka awamu ile ya nyuma, na kuachia foreign entity kuendeleza kufanya shughuli hii ni kusurrender tax regime kwa foreign entity, ambayo ni makosa. Hii kazi kwenye mkataba wa kwanza ilikuwa lazima, wa mwanzo ilikuwa lazima watoe training na baada ya muda fulani wana transfer ile teknolojia kwa local content. Tukasema wapewe TCRA au wapewe TTCL, lakini tunaweza tukaenda zaidi. TRA kidata unaweza ukafanya hii kitu, awe na kitengo chake, sababu miundo mbinu ya mfumo huu wanafanya wenye makampuni. Kwa hiyo badala kugombana na watu wa vitenge, pesa zimo humu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mbadilike sasa, hii kitu ifanywe na TRA wenyewe, sababu kuna mambo mengi ya ujanja ujanja. Kuna stamp mbovu, serikali inajua, serikali inapewa kaunti, lakini ndani ya kaunti mnahakikisha kweli ndio kaunti yenyewe. Nani anakwenda ku audit hizo kaunti? Je, mimi kama ndo na biashara yangu ya kupata hizo dini ya kufanya huo mfumo, alafu na conspire, nasema for nini, hypothetical, siseme kinafanyika, napewa kaunti ndogo, serikali mnajua wapi? Kwa TRA sasa it's high time nyinyi wenyewe muendeshe hii kitu, mapato yabaki kwenu na haya yaende kujenga nchi. Na sasa hivi mnaona hii barabara, kwa wale waheshimiwa bunge mkiingia mjini, mshaona sasa barabara ilivyochafuka sasa hivi kwa maudongo na malami na masimenti. Barabara hii ya Nyerere Road, barabara mpya inavyojengwa, hii barabara inataka pesa na hizi pesa ndo hizi. Kwa hiyo tunapongeza Mama Samia kwa namna anavyoboresha miundombinu, lakini tumsaidie wabunge kwa kuweka maelekezo kwa serikali, mapato yabaki hapa hapa ndani ya nchi. Kuna tangazo la katibu anawatangazia waheshimiwa